Nyie kama ustawi wa jamii mnawasaidiaje hawa kina mama ambao wametelekezewa watoto?
Ndio,
Kwa sababu anaweza asiwe kwenye ndoa, lakini majukumu kama ambavyo umezungumza
ndio, ndio,
Yako kwa mama.
ndio, yako kwa mama.
yamebaki kwa mama pekee, baba haonekani.
Ndio,
Anaweza akawa yuko ndani ya ndoa na wanaishi nyumba moja, lakini majukumu pia yamebaki kwa mama.
ndio,
Mnawasaidiaje hawa watu ambao wametelekezewa watoto?
watoto. Cha kwanza kabisa ni kuwapa elimu ya kwamba sio mwisho wa maisha, kwa sababu wamama wengi wanapofanyiwa vile wanakimbilia kuona, maana tunasikia hata mitandaoni mama kajiua kaua na watoto wake.
Mm.
Lengo ni kwamba asiache watoto nyuma wanateseka. Oscar, watoto wako wako salama mikononi mwako, nje ya mikono yako tunaamini sio salama. Ndio maana tunahangaika sana kama wamama, kama wazazi, tunatamani mtoto umwache akiwa sehemu salama au akiwa tayari ana umri wa kujitambua. Kwa hiyo tunachokitamani mwisho, kutelekezewa watoto sio mwisho wa maisha. Kuna vyombo vya habari kama nyie, umekwama kabisa, yani hauna chanzo chochote cha kipato ambacho kinaweza kusapoti watoto wakasogea, kwa sababu cha kwanza kabisa cha wale watoto wanatakiwa usalama wao, ulinzi na usalama uko mikononi mwa nani? Mwa mzazi. Uhakika wa kula upo, uhakika mtoto akiumwa akienda hospitali, kwa mfano chini ya miaka 5 wanatibiwa bure kwenye sera ya afya. Kwa hiyo uhakika wa hospitali unaweza ukawepo. Je, usafiri uhakika upo? Pengine haupo. Kwa hiyo yule mama, cha kwanza kabisa tunamkinga na kutokuondoa uhai wake.
Mm.
Elimu hiyo tunaitoa, kwa sababu kama maafisa ustawi sisi kuna, kama mimi niko kwenye eneo la kituo cha afya. Kwa hiyo kule kuna mama wanakuja kliniki. Ukimaliza kutoa elimu pale kwenye kliniki ya mama na mtoto, wale wanakuja kupima uzito nini na kadhalika, wanaokufuata nyuma ni wengi.
Mm.
Nikimaliza hapa naweza kukufuata, ndio anakuja kukueleza vya ndani, kiasi kwamba unagundua hawa hichi unachokiongea habari ya kutelekezewa kipo. Anakuambia hata nauli ya kuja kliniki amekopa. Kama ameweza kukopa siku hiyo, basi kesho kutawezekana, maisha yataendelea. Lakini tukirudi swala la kwenye sheria ni kwamba swala la malezi na matunzo ya watoto ni ya baba, ambayo baba anatakiwa kwa asilimia zote awajibike, kwa sababu kwanza umeoa, umemtoa mtoto wa mtu kwao, una uhakika wa kumtunza na kulea, na wale watoto watakaowapata kupitia wewe na au nyie wawili tayari pia ni jukumu lako kama baba.
Mm.
Lakini unapotelekeza, sema sasa wamama wengi hawajui haki zao za msingi. Anaruhusiwa kukopa duka la mangi, si linamjua yule ni baba fulani, ndio anaweza akaendelea kukopa kukopa watoto wale. Mwisho wa siku aende ofisi ya ustawi walio karibu atoe taarifa. Jambo lingine linakuja, akishatoa taarifa, wababa nyie mkishashtakiwa kidogo tu ndio mnazidi kwa wakali.
Kesi inakuwa hiyo.
Kesi inakuja, umeenda kunishtaki utaona. Lakini bado baada ya kumtoa taarifa, hatukushtaki kwa nia mbaya, ni kwa ajili ya yule mtoto au wale watoto ambao wako chini yako.
Mm.
Kwa hiyo lengo na nia yetu ni wale watoto walioko chini yako wawe salama.
Mm.
Iwe unawatunza wewe, iwe serikali itaingilia, iwe wadau wataingilia. Kwa sababu kuna wakati wadau wanajitokeza. Kama kuna familia ina shida hii na shida hii, unajikuta afisa umeandika, umenoti labda familia hizi 2 3 zinahitaji msaada. Sio tu msaada wa dharura. Kwa hiyo wanapojitokeza vile, unajua familia ile ina uhitaji, ina mahitaji mengi, lakini uhitaji wa haraka ni chakula, labda pa kuishi pako salama, unahitaji labda kuna nyumba lakini haina mabati. Kwa hiyo unaangalia unapanga vipaumbele kulingana na nini? Na uhitaji wa wale watoto.
Jana na leo. Jana na leo.